Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 muhimu. Mtazamaji, ukweli wa mambo usemwe kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akamsaliti Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Na kulingana na wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni kama Raila Amolo Odinga amepiga hesabu na ameona vizuri kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kupata tena nafasi nyingine ya kuweza kuongoza taifa la Kenya. Na ndio maana hiyo jana tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga alitangaza azma yake ya kumuunga mkono Edwin Sifuna, ama aliweza kumuunga mkono Edwin Sifuna wakati ambapo Sifuna amekuwa akiendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Edwin Sifuna, aliweka wazi kwamba yeye anampenda Raila Amolo Odinga, lakini yeye hapendi serikali ya Rais William Ruto. Na Raila akaweka wazi kwamba sasa Edwin Sifuna anaongea kwa niaba ya chama, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima wakisema kwamba huenda Raila Amolo Odinga akajitoa katika serikali ya Kenya Kwanza ama muungano wa serikali hiyo. Hii ni baada ya chama cha ODM na UDA kuweza kushirikiana, lakini baadhi ya viongozi wanasema kwamba sasa Edwin Sifuna anafaa kuondolewa pale katika chama cha ODM. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Raila Amolo Odinga ataendelea kufanya kazi na Rais Ruto ama unaona kwamba huenda akajitoa, ambapo aliweka wazi kwamba wao kushirikiana na Mheshimiwa Rais William Ruto ni kwamba tu waliweza kuwasaidia na wasaidizi ama wale ambao ni experts, lakini hawana mpango wowote wa kuendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Je, unafikiria kwamba Raila anachezea Wakenya ama anasema ukweli? La
Sasa ile ambayo tulikuwa watu walikuwa naenda kwa barabara, mambo ilikuwa Ruto must go. Pili, finance bill must go. Sasa finance bill ilienda. Kwa hiyo sasa ile balloon imekuwa pricked. So kasema sisi hatutaki kwenda kwa serikali kabla hajakuwa na mazungumzo. Basi Ruto akakubali kuita mazungumzo, lakini wakasema pana, hatutaki mazungumzo, nataka tu atimize yale ambayo tulikuwa tunadai. Sasa ikawa kuna shida, wakasema hatuwezi. Akasema naunda serikali, anaunda nusu ya serikali, akaunda. Baadaye akarudi, baadaye akasema sasa anauliza sisi kama tunaweza. Tukasema sisi hatuingii kwa serikali yako, lakini tunaweza kupatia wewe ma expert waingie. Tukapeana Mbadi, Joho, Oparanya, Wandayi na yule mama Askul kutoka Turkana. Tusifanye namna hiyo, kukaendelea.